Karibu tena na shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Serikali imezindua mpango wa kuwasajili wafungwa kote nchini kwenye mpango wa bima ya kitaifa ya SHA, ikilenga kuhakikisha kila Mkenya anapata huduma za afya kupitia mpango huo wa afya kwa wote. Zoezi hili lililoanza katika gereza la wanawake la Lang'ata linahusisha pia usajili wa vitambulisho vya kitaifa na litakalotekelezwa katika magereza na vituo vya kurekebisha tabia kote nchini. Aidha, serikali italipia kikamilifu ada za bima kupitia idara za huduma za magereza. Hadi sasa wafungwa takriban zaidi ya 8,000 wamesajiliwa.
Since the initial rollout of SHA in November 2024, our officers have been working across the counties to register inmates into the universal healthcare system.
Earlier it was so tough. It was only people who were under payroll that were able to access through NHIF. But now we are talking of SHA.
This is a noble position that the government has taken, and by having our PSs here today tells you so much how important this SHA registration and replacement of IDs is important.